Kuna wakati mmoja mashetani wawili walikutana ambao wamepoteana kwa muda mrefu sana.
Baada ya miaka mingi hawa mashetani wakaonana sasa, wamekutana. Walipokutana, mmoja alikuwa amenenepa sana, ana nuru, amenawiri, alafu mwingine alikuwa amekonda, amedhoofika, dhoofu hali, hali yake mbaya sana. Sasa wakaanza kuulizana, kwa sababu hawakukutana kwa muda mrefu. Huyu ambaye amenenepa anamuuliza mwenzake aliyekonda, anambia kulikoni, mbona hali tia maji ya maji, hali mbaya hivyo? Akamwambia, nimekonda kwa sababu nimepewa kazi ya kumpotosha au kumwondoa katika njia ya Mwenyezi Mungu mtu ambaye maisha yake yote kila kitu anachofanya yeye ni dua. Basi usiku natamani niende nikalichezee chezee wakati nimelala, lakini kabla namsikia kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Anafanya dua, akimaliza namsikia bismika allahumma ahya wa bika amut, analala. Sasa mimi akishafanya dua hizo siwezi kumsogelea kumchezea katika usingizi wake, najikuta mimi usiku nalala nateseka, wala sina chombo cha kunistarehesha, siwezi kumchezea, nafsi yangu inanyong'onyea. Asubuhi akiamka tayari naona leo nitaanza nalo ili nilichezee, nilifanyize mambo ya ovyo ovyo, lakini ile akiamka dua, akitaka kula dua, na mimi nakwenda wakati chakula kimeandaliwa pale ili nile pamoja naye. Basi kila mmoja na familia yake wakikaa kwenye kile chakula, kila mmoja bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Unalazimika kwa sababu shetani ukisema bismillahi wakati unaanza kula anakimbia mwendo kasi mno, alafu anarudi kwa kuvizia, kama ni yule ambaye yupo kwa ajili ya kukupotosha yeye. Akifika pale anakuwa mnyonge, dhaifu sana, kwa anakuwa hali kile chakula, atakuwa nashindwa mimi kula kile chakula kwa sababu navikika, anapata tabu sana. Basi kadhalika hivyo hivyo hata anapokwenda kukutana na mke wake, yani wako katika lile tendo lao, kwa sababu mashaitani huwa wanashiriki sana tendo la ndoa katika matendo ya ushiriki wa wanadamu, na ndio maana kuna dua mke na mume wanapokutana ili kumuondoa shetani, kumpeleka mbali. Yani mwanaume tena, wanaume ndio tumeambiwa tusome ile dua. Umefika katika ile jambo, safari inataka kuanza, ndio wasema Allahumma jannib shaitan, jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaqtana. Allah utukinge, ya mimi na mke wangu kwa shetani katika hili tendo letu, kwa sababu tendo pia lakini lina baadhi ya mambo yanaweza yakawatoa katika taa ya Allah, na matendo yanaweza yakatuka katika lile jambo lenu ikawa ni kufuru. Kwa kwanza mnahitaji ulinzi wenu wenyewe wa kuwakinga na Allah katika lile tendo lenu, alafu unasema wajannib shaitana ma razaqtana, na ukikinge na shetani kile utakachokuruzuku. Maana yake hapo ni watoto. Allah akiwaneemesha watoto wanakuwa wamewekewa ulinzi. Umewapenda watoto wako hata kabla hujawajua, hata kabla haujajua watakuwaje, watafananaje, lakini tayari ushawapenda, ushawawekea ulinzi. Ndio unakuta watoto wakizaliwa wanakuwa sami'na wa ata'na, wanasikia wazee wao, wanatii, wanakuwa wanyenyekevu, wanakuwa watoto wema. Huwezi kupata teja katika utafutaji wa namna hiyo, wala huwezi kupata kahaba katika utafutaji wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu dua zimetumika katika misingi ya kutafuta hata hao watoto wenyewe. Anasema basi mimi nakaa naangalia maisha yangu ni ya mateso sana, ndio maana unaniona nimekonda namna hii. Wewe mwenzangu vipi? Mbona umenawiri? Neema juu ya neema, unaonekana uko vizuri. Anaambia mimi nimenawiri kwa sababu nimefanikiwa kukaa katika nyumba ambayo nikitaka kuwapa maradhi na wapa, nikitaka kuwagombanisha wanagombana, nikitaka kuwapatanisha wanapatana, nikitaka watoto watukane wazee wao wanatukana. Yaani ni nyumba ambayo mimi napata raha. Nyumba niliyopewa au mtu niliyopewa kumpotosha ni mlevi.
Akifika wakati mwingine namlaza na viatu, ninalala ninakoroma, halina dua, halina chochote, nalichezea usiku, kwa sababu mashetani wanaweza kuingia katika miili ya watu. Tena wanapita, anapita katika mapua yako, anapita katika masikio yako, anapita katika tupu zako, anakuchezea yeye, anasikia raha. Wakati mwingine hata wachawi hawaja kuchukua wanga kwenda kukuelimisha, lakini ukiamka kwa kipigo ulichokipata kutoka kwa shetani, uko dhaifu hali, hali taabani kabisa. Anasema wakati wa kula hayana bismillahi na familia yake, basi mimi nakula pamoja nao. Na Mtume anasema shetani anapokula anatoa nusu ya chakula anachoweka mdomoni, anarejesha katika ile sahani. Kwa mle kushakuwa kuna hewa yake au kuna mate yake. Hewa ya shetani au kinachotoka kwa shetani ni sumu. Hapo Nabii Allah Ayub yale maradhi alipokuwa amesujudu, shetani alipoenda nafakha fi anfihi wa famihi, akapuliza kutoka katika pua yake na mdomo wake. Pale alipopuliza ndio maradhi yakampata Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo shetani, unakuta nyumba vile vyakula mnavyoviandaa kwa fedha nyingi, lakini ndio vinakuwa vyanzo vya maradhi. Watu wanakula maradhi, wanaugua. Kwa nini? Kwa sababu shetani hajawekwa mbali katika vyakula vyenu. Lakini kusema bismillahir rahmanir rahim kuna shida gani? Ni kiasi kila mmoja kabla hajala, kabla hajanywa, aseme bismillahir rahmanir rahim, ili shetani akae mbali na hivyo vyakula, shetani akae mbali na familia. Kwa hivyo dua ibana, shetani yule aliyenenepa anasema basi mimi nafanya kila ninalotaka. Akimwingilia mke wake hawasomi dua na mimi naingilia. Kwa hiyo nimenenepa kwa sababu nipo sehemu napata raha na enjoy maisha pale nilipopelekwa. Hawa mashetani wakaagana, kila mmoja akaenda katika jukumu lake. Je, dua unaipa nafasi gani katika maisha yako?